Ambayo ilihusisha zaidi ya watu 56 waliofariki. Lakini katika hiyo kaunti ya Kakamega ni kuwa sasa ibada hiyo ya wafu inahusisha watu 31 waliopoteza maisha siku hiyo. Hebu sasa tuungane naye mwanahabari wetu Willy Lusige ambaye yuko katika kaunti ya Kakamega na tupashe mengi zaidi. Lusige, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Una yapi ya kutupasha kutoka kaunti ya Kakamega na hasa kuhusiana na hiyo ajali?
Fupi kutoa pole zao.
Na Nick, ni hali ya majonzi, ni hali ambayo ina wengi wameweza kuvunjika moyo, ikiwemo kwamba baadhi ya wakazi ambao waliweza kufariki katika ile ajali iliyotokea Fort Tenan, wengi wao walikuwa wanatoka katika kaunti ya Kakamega, manake ile basi lilikuwa linatoka Nairobi kuja katika eneo hili.
Namwomba DJ uweze kupiga wimbo vizuri nzuri kabisa polepole, tunapoendelea kuwasubiri wenzetu wakija taratibu ama wakiletwa taratibu
Na kile kinachofanyika leo ni ile misa ya wafu ambayo inafanyika katika uga huu wa Malemba hapa katika mji wa Kakamega, ili kuweza kuwakumbuka na kuweka katika maombi wapendwa 31 walioweza kufariki katika ajali hiyo, ambao wanatoka katika kaunti ya Kakamega na ambao wanatarajiwa baada ya misa hii basi watakuwa wanasafirishwa makwao, alafu watakuwa wanaanza kuzikwa kuanzia hapo kesho.
mahali hapa. Wanahabari walioko hapa wote vilevile tunatambua uwepo wenu kutoka vyombo vya habari tofauti tofauti, na tunawashukuruni sana kwa namna mlivyopeana mwangaza na kutaarifu wananchi kuhusiana na ajali.
Kwa hivyo ni eneo ambalo limeweza kusababisha kwamba wakazi wengi wameweza kufika ili kuungana na zile familia ambazo zimeweza kuathirika. Na labda mpiga picha wangu akionyesha upande huu, ndipo tunaposubiri muda mfupi ambao utakuwa unakuja, ile miili 31 itakuwa inaletwa, na wale ambao mnaweza kuwaona kwenye kiwambo chenyu, wale ni maafisa wa Msalaba Mwekundu ambao wanasubiri kuja na kuweza kuipokea ile miili.
Na kwa vile kamishona mwenzangu Willis, na sasa hivi
Na kabla ya hapo basi tutakuwa tunaanza kupata ile misa ikianza moja kwa moja, manake baadhi ya wageni washaanza kuwasili, na tunatarajia kwamba zaidi ya magavana wanne watakuwa wanafika, na pia nimeweza kuarifiwa kwamba hata waziri wa ugatuzi pia Eugene Wamalwa watakuwa baadhi ya wale viongozi ambao watakuwa wanafika katika uga huu wa Malemba ili kuweza kuungana na familia zilizoathirika na kuweza kuabudu nao na kuweza kufanya ile misa.
harusi hii ya ndugu zetu inarumbikwa ama inaonyeshwa moja kwa moja kwenye runinga ya KTN. Kwa hivyo hata kama tuko katika matanga, na itakuwa hivi kwa muda mrefu, manake vile vile wenzetu wa NTV wako hapa, Citizen wako hapa, Western TV wako hapa,
Kwa hivyo ni kisa ambacho kiliweza kuwaathiri wengi. Kumbuka kwamba baadhi ya miili bado haijaweza kutambuliwa, lakini ile ambayo iliweza kutambuliwa na kuweza kupatikana kwamba inatoka katika kaunti ya Kakamega ni miili 31, na itakuwa inaletwa hapa ili kuweza kuwa na ile misa.
media 24 wako hapa, wote ambao unawatambua wako hapa. Basi nitakuomba ukae ukiwa makini, japo tuko katika hali ya huzuni.
Alafu pia kuna mchakato ambao umeweza kuwekwa kwamba serikali ya kaunti ya Kakamega itakuwa inawafadhili wale ambao wamefiwa na watakuwa wanapatiwa majeneza ya bure, na pia wataweza kupatiwa ule usafiri hadi kufikishwa manyumbani wale marehemu ambao wameweza kulazwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kakamega.
Ukae ukiwa chonjo, itakuwa inaonyeshwa kwa TV, watu watakupigia simu wakishangaa iko nini. Usilalelale sana, usisinzie, usipige mastori mpaka unasahau niko hapa kwa nini.
Kumbuka kisa hiki kiliwakumba wengi kwa majonzi, manake si kitu ambacho kiliweza kutarajiwa, na kulikuwa na madai kwamba labda lile basi liliweza kuhusika lilikuwa limebeba abiria kupita kiasi, na pia wale wamiliki na wale ambao wanahusika na ile kampuni ya usafirishaji tunajua ngali kizimbani ama wameweza kubakia katika korokoro ya polisi wakisubiri kesi yao.
Uwe makini kabisa. Yote haya yatakuwa yakionyeshwa kwenye runinga tofauti tofauti na vile vile kwenye vyombo vya habari ikiwemo redio hata magazetini na mitandao ya kijamii.
Lakini hayo 9 10 ni kwamba pia tunaarifiwa kwamba zile familia ambazo zimeweza kuathirika zitakuwa zinapokea kitu kidogo kutoka kwa wanasiasa, serikali ya kaunti ya Kakamega na pia kutoka kaunti mbalimbali ikiwemo kaunti ya Kericho, ili kuhakikisha kwamba hata baada ya maziko basi hali itakuwa ni sawa na wanaweza kujimudu na kuendelea na maisha yao.
Kwa hivyo, bwana DJ, utakuwa mpole kidogo. Baada ya mwenzetu kukamilisha kipindi hicho cha kuwa moja kwa moja kwenye runinga, basi mwenzangu tutaendelea wimbo wa taratibu polepole wa kutufariji.
Manake kuna mojawapo ya familia ambayo ni iliweza kupoteza watu watano na ni familia ambayo haijiwezi kabisa, na kuna nyingine ambayo iliweza kupoteza watu watatu ikiwa ni mke, mmewe pamoja na watoto. Kwa hivyo Nick, tutakuwa tunaendelea kuketi hapa tukisubiri miili hiyo iweze kufika muda mfupi ujao, na baada ya miili kufika pia tutakuwa tunawaarifu watazamaji wetu zile hoja ambazo zitaibuka, manake tunajua wanasiasa watakuwepo, washikadau mbalimbali katika sekta ya usafiri pia watakuwepo, na pia wageni wataweza kuwasili na kuweza labda kuzungumzia kwa zaidi kile kilichojiri na labda zile sheria
Asante sana. Namwona kamishona wetu wa gatuzi la Kakamega Bwana Nyongesa akiwasili, na hiyo ni ishara nzuri kabisa.
ama zile hoja ambazo watakuwa wanawekeza zaidi katika masuala ya usafiri ili kuweza kuepuka visa kama hivyo kuweza kutokea katika siku zijazo.
Karibu kamishona, karibu na asante sana kuchukua muda
Na labda nikikumalizia tu ni kwamba idadi ya wakazi ambao wamefika ni wengi zaidi, wanapita 10,000 na bado wanaendelea kufurika, manake wengi wanataka kuja pamoja na hizi familia na kuzungumza nazo na pia kuweza kuzitia moyo kabla ya maziko ambayo yataanza kufanyika hapo kesho.
kukuja kuomboleza nasi. Kwa hivyo tutatulia kidogo kiti, na unapomaliza onyesho hilo la moja kwa moja
Nick.
tutaweza.
Na asante sana William Lusige kwa hiyo taarifa kutoka kaunti ya Kakamega, na tutazidi basi kuiangalia.